Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kujiweka wakfu. Maombi haya ni maombi maalum sana siku ya Jumatatu, na tunajiweka wakfu kwa Mungu tukimsihi Roho wa Bwana atutenge mbali na uharibifu wa nguvu za giza, uharibifu wote na mipango ya giza, ratiba zote za nguvu za giza na hila zote zikae mbali na sisi. Lakini la pili, Mungu atutenge kwa ajili ya kubarikiwa, tutengwe maalum kabisa kwa ajili ya kubarikiwa. Na tunaona huwa tunasoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29 kwamba Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo, na juu ya ndugu yake ili awape baraka leo. Tunaona namna ya kujiweka wakfu kwa Bwana ni namna ya kujikabidhi mikononi mwa Bwana katika ulimwengu wa roho. Ni alama katika ulimwengu wa roho ambao Bwana anakuweka ili uweze kupata kubarikiwa. Sasa hili ni jambo la rohoni, na katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi sana ambavyo hutambulika kwa roho. Kwa hiyo mtu wa mwilini hawezi elewa, lakini pia mtu wa mataifa asiyemjua Kristo hawezi elewa. Hivi ni vitu vya rohoni na vinatambulika kwa roho. Nataka twende mbele za Bwana tukajiweke wakfu kwa Bwana, halafu baada ya hapo utamwona Bwana akikutetea wiki nzima hii. Kila mmoja kwa nafasi yake ajiweke wakfu kwa Bwana. Kila mtu na nafasi yake ajiweke wakfu kwa Bwana. Taka twende mbele za Bwana tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunashukuru sana kwa neema yako na rehema zako Mfalme, unapotupa nafasi ya kuja mbele ya uso wako na kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, e Bwana, ili tuweze kubarikiwa. Tunajiweka wakfu tupate kuinuliwa, tunajiweka wakfu tupate ulinzi kutoka kwako, e Mfalme. Tunajiweka wakfu mbele ya uso wako tupate upendeleo. Roho Bwana, asante kwa maana unatuwekea alama katika ulimwengu wa roho ambalo giza likija halitatuona katika jina la Yesu. Unatupa neema, unafungua milango ya baraka. Mungu aliye hai, fungua milango ya kuinuliwa, fungua milango ya baraka, ili kila mmoja mmoja anayejiweka wakfu leo, Mungu aliye hai, ninaomba wiki nzima hii ukaonekane. Nenda kinyume na roho za ajali katika ulimwengu wa roho, ninazifuta. Nenda kinyume na roho za hasara kwa wafanya biashara katika ulimwengu wa roho, nazifuta. Ninaita kibali chako Roho Bwana kwa mtu aliyeajiliwa anaenda makazini. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema na kibali. Roho Bwana, ninaomba neema yako Bwana, ukamuinue mtoto wako huyu, umpeleke katika viwango vipya. Wiki hii iwe ni wiki ya baraka, iwe ni wiki ya kuinuliwa, iwe ni wiki ya upendeleo. Giza halitapata nafasi. Ratiba zote za giza ninazifuta kwa jina la Yesu. Ramani zote za nguvu za giza ninazifuta kwa jina la Yesu. Uharibifu wote uliojipanga, taarifa mbaya zilizojipanga kwa ajili ya wiki hii, ninazibatilisha taarifa zile kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako. Mtoto wako huyu akatembee kwenye ushindi, atembee kwenye afya njema, watoto wake watembee kwenye afya njema, familia yake na malango yake akatembee kwenye afya njema, asipatikane hata mmoja atakayepata madhara ya nguvu za giza kwa jina la Yesu. Roho Bwana, nawafunika watoto wako hawa na namfunika mtoto wako anayenisikiliza kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Baba, asante, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Wewe ni mshindi na wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda, kwa kuwa Kristo Yesu amekuwekea alama ya ushindi. Wiki hii haitakuwa ya kawaida kwako, lakini giza limewekwa mbali sana. Wiki hii halitaona maisha yako kabisa, halitaona maisha ya biashara yako, halitaona maisha ya watoto wako, halitaona maisha yako kwa ujumla. Hautaonekana katika ramani za giza na uchawi. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako Kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana, na utaachilia hiyo sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwenye namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.